Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana na taarifa zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kajala Masanja. Licha ya kuwa watu wanamshambulia kusema kwamba umeshajifanya sivi kuwa motivation speaker, ni baada ya kuwa umeachana na Harmonize. Na jana naweza kuambia kwamba Kajala sio mara ya kwanza, hata kipindi kile mara ya kwanza ameachana na Harmonize alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaandika caption za Kiingereza, anaandika caption za Kiingereza na watu wakasema kwamba ukishachogwa wewe unageukaga kuwa mtu ambaye ni mtoa masomo kwa watu wengine. Na sasa hivi nimetoka kuletea habari ambayo inamhusu Kajala pamoja na Paula. Kajala akiomba watu wakamuungishe, wakamsaidie, wakanunue nguo kwenye duka la Paula ili mambo yaweze kwenda, lakini watu wakamwambia kwamba hivi umeshaishiwa sasa hivi unashinda tu dukani. Harmonize alikuwa anakupeleka sehemu tofauti, sasa hivi Harmonize yuko Kenya, nawe pia ungeenda kule kufanya ukawa kama manager wake, kama kazi zako unavyofanya za umeneja ungekuwa kule Kenya, lakini kwa sababu sasa hivi umeshaachana naye utakuwa unashinda dukani, mtabanana kwenye duka wote hapo ili kwa ajili ya kuibia wanaume. Sasa Kajala bana amekuja kuandika ujumbe mmoja hapa kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, ujumbe ambao kiukweli mara nyingi Zari the Boss Lady huwa ndo namsikia anaongea sana, anaongea kwamba sometime heshima yako iwe ni kipaumbele sana kwenye maisha kuliko hisia zako za kimapenzi. Na hii pia ashaye kuiandika mwanzoni kabisa Kajala. Mimi na kumbukumbu sana, najitahidi sana kuwa na kumbukumbu kwa sababu hawa mastaa tunaishi nao sana. Mwanzoni baada ya kuwa skendo ya kwamba Harmonize ametembea na Kajala akatembea pia na Paula iliposambaa, ujumbe kama huu Kajala ashaye kuposti na kusema kwamba sometime heshima yako inatakiwa iwe kipaumbele kuliko hisia zako, kwa sababu mwanaume anapofikia hatua kutembea mpaka na binti yako halafu ametembea na wewe, maana yake amekuvunjia heshima. Ukiendekeza kama mimi nampenda mwanaume nitavumilia tu hivyo hivyo, maana yake heshima yako inashuka kwenye jamii, unaonekana mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo ni bora heshima yako kuiweka kipaumbele kuliko hisia zako za kimapenzi. Na leo pia kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe huo huo, ameweza kuposti na kusema kwamba ameposti by the way, ameposti hapa vitu vingi sana. Akasema ya kwanza sema kwamba nyuso zote zenye furaha sio kwamba zinakuwaga na furaha, kwamba sio kila nyuso ambayo inaonekana ina furaha sio kwamba inakuwa na furaha. Na ni kweli kabisa. Watu wengi wanamwambia kwamba Kajala sasa hivi anakuwa anaonekana kama vile anatabasamu, ana furaha, anacheka, lakini watu wataalamu wa mambo wanamwambia kwamba hiyo furaha yako ambayo tunaiona usoni sio real, ni fake, ni fake smile, yani unajilazimisha kuwa na furaha lakini hauna furaha. Kwa anasema kwamba sio kila nyuso zote ambazo zinaonekana zina furaha zinakuwa na furaha ya ukweli. Ulikuwa ni ujumbe wa Kajala, lakini pia akaja akasema kwamba heshima yako, your self respect has to be stronger, yani heshima yako inabidi iwe imara zaidi kuliko hisia zako. Kwa hiyo maana yake unapokuja kuipoteza heshima yako katika jamii, basi unaonekana wewe ni mtu wa ajabu, kwa sababu tu nampenda Harmonize, kwa sababu tu nampenda yule mwanamke, acha niendelee kuwa naye, lakini yule mwanamke labda anakuchiti sana. Watu wanakuwa wanafahamu huyu mwanamke bana, huwa anamchiti mshikaji, huyu mwanamke huwa anamchiti mshikaji, alafu wewe unang'ang'ania tu kwa sababu nampenda mwanamke, acha nikae. Mwisho wa siku heshima yako mtaani inaonekana wewe huyu aishagatekwa, huyu hana la kuongea kwa mwanamke au hana la kuongea kwa mwanaume. Kwa hiyo ni bora heshima yako ikawa kipaumbele kwanza, halafu mambo mengine ndio yatafuata, mambo ya hisia yatafuata. Kwa hiyo ndio maana Kajala aliamua kuachana na Harmonize na kuamua kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikamletea maisha nje ya Harmonize. Sasa Zari the Boss Lady pia ashakuelezea ili alisema kwamba sometime maisha yako yasikufanye ukang'ania sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu tu huyu mwanaume ninampenda, halafu mwanaume ana pesa, nikimwacha nitapata wapi mwanaume ambaye ana pesa kama huyu? Ukabaki pale kwa yule mwanaume ukateseka sana. Zari anasema kwamba aliamua kuondoka kwa marehemu Ivan. Ivan ana pesa, Ivan yuko na kila kitu, lakini akasema kwamba siwezi kuendelea kukaa na huyu mwanamke, huyu mwanaume kwa sababu nikiendelea kukaa kwake mimi nitakuwa naumia bure, nitajitesa, nitaumizwa bure. Ni bora nifanye maamuzi ambayo ni sahihi kwa upande wangu, niondoke, nimwache na maisha yake, kwa sababu nikisema kwamba nibaki kwa huyu mwanaume nitakuja niambulie maradhi ya bure, ni bora niondoke zangu. Na hicho Zari alikuwa anamshauri mwanadada Shilole kipindi hicho ambacho aliweza kuposti picha akiwa amepigwa na uchebe na Zaize Boseda akawa mshauri. Sometimes inabidi ufanye maamuzi ambayo hata kama kwako atakuumiza, hata watu kama watakuona wewe ni wa ajabu, kwa nini umefanya hivi, ila kikubwa ulinde heshima yako. Kwa Kajala anakwambia yeye anachoangalia ni heshima yake kuwa stronger, heshima yake kuwa imara na sio hisia zake. Unaweza kuwa na mtu unampenda lakini akaanza kuwa na kunyanyasa kwa sababu ya upendo wake unamuonyesha. Huyu anasema kwamba kimekonda kwa mawazo, mtakuja kufa wajinga nyie. Anasema Konde Boy akikurejesha nenda mwanao mkale hadi mfilisi tena. Sasa hivi mmeachana, kwa hiyo achaneni kabisa jumla. Kwamba sasa hivi Harmonize akijichanganya kumrudisha Kajala basi wakamfilisi kweli kweli, maana atakuwa asikii. Fanyeni juu chini, muweze kumfilisi kila kitu. Sasa kwamba sawa Kajala, sasa hivi wamachinga wote Simba shemeji zako, wamachinga wote Simba shemeji zako. Wanasema kwamba hatujakuzoea peke yako wala haupendezi kuwa peke yako. Utatenga sana caption, lakini ukweli ni kwamba bado hauna furaha. Ye mwenyewe anasema sio kila tabasamu au kila nyuso yenye furaha usoni anakuwa na furaha. Sometimes anakuwa hana furaha lakini ana force kuonekana ana furaha. Kwa hata Kajala pia anaonekana hana furaha lakini ana force kuonekana hana furaha. Anasema anakuona umevaa Harmonize na anakuona mimi nakuona umevaa lakini Harmonize anakuona uchi, anakuona mpaka ndani, anakuona jinsi ulivyo. Anasema sasa hivi Kajala njoo tu kwangu nikuoe na mimi, maana ka huyo Konde naye Makonde achana naye. Sasa hivi tupumzishe, mpumzishe uje kwetu. Kajala kawa motivation speaker ghafla, chezea kuachwa wewe, kulia kupokezana. Hii hali Harmonize pia aliipitia. Tulia dada, tujue ume move on ama hujaachwa, ni kiki tu. Maana caption zimezidi, sio insta story, sio kwenye page yako, kila sehemu unaandika macaption tu. Basi kwa mbona unalazimisha furaha dadek? Nachomshukuru Mungu magari yetu yote yapo salama salimini. Anasema nakubali sana Kajala wangu, Kajala kipenzi chetu. Sisi hatujali kuachwa, kwani kuachwa shingapi? Wewe si wa kwanza kuachwa. Wewe si wa kwanza kuachwa, acha waondoke. Wasema life is hard but at least I have a beautiful daughter wa kwangu mie. Maisha ni magumu lakini kidogo namshukuru Mungu kwa sababu nina binti yangu ambaye tunabadilishana naye mawazo kila siku. Huyo alikuwa ni ujumbe wa Kajala akisema kwamba sio kila furaha unaoiona usoni inakuwa ni ya ukweli, zingine tu ni za ku fake. Lakini akasema kwamba sometimes hisia zako zisizidi heshima yako. Kama unampenda mtu mpende, lakini asitawale mpaka heshima yako ikaja kapotea kwenye jamii yako. Unaona maoni gani? Weka mtaka chini na mimi nayo.